Jambo na karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Uko nami Adamu Hussein, lakini tunajadili nini wakati huu? Ni kundi ambalo limevuka mpaka kutoka huko nchini Ukraine, limeingia moja kwa moja katika mipaka ya Urusi, hasa katika mkoa wa Belgorod, miongoni mwa mikoa ya Urusi. Lakini hili limeleta sintofahamu ambapo rais wa Urusi Vladimir Putin amepewa taarifa hiyo kwamba kundi la watu ambao linadaiwa kwamba wametoka huko Ukraine wamefanya uvamizi katika baadhi ya maeneo katika eneo hilo la Belgorod. Kundi hilo la watu wenye silaha limevuka kutoka Ukraine na kuingia katika eneo la Belgorod nchini Urusi, na ni katika hatua iliyotibua mapigano yaliyosababisha watu kadhaa kujeruhiwa, na mamlaka ya Urusi ilitoa taarifa hiyo kupitia gavana wa eneo hilo Vyacheslav Gladkov. Amesema vikosi vya Urusi vinawatafuta wahujumu ambao ilisema walishambulia wilaya Graivoronski kwenye mpaka. Hata hivyo, msemaji wa ikulu ya Kremlin amesema rais wa Urusi amefahamishwa juu ya taarifa hiyo. Wachambuzi wa mambo wanasema kwamba pengine Urusi ilizembea katika suala lake la kiulinzi, lakini baadhi ya wachambuzi wa masuala ya vita wanasema kwamba kama ni magaidi wameweza kupenya katika maeneo ambayo pengine hayakuwa na ulinzi mkali, na hivyo inawezekana kwamba waliweza kufanikiwa na kuingia katika ardhi ya Urusi. Kadhalika, baadhi ya wachambuzi huko Urusi wanaamini magaidi hao si magaidi, huenda wakawa ni wanajeshi wa Ukraine ambao waliamua kufanya mashambulizi ya moja kwa moja katika ardhi ya Urusi. Ikumbukwe Rais Vladimir Putin alishatoa kauli kwamba kama Ukraine au yeyote anayekuwa mshirika wa Ukraine atarusha kombora katika ardhi ya Urusi, basi Urusi itajibu kwa pigo kali, na huenda huu ndio woga wa watu wa Ukraine. Na baada ya taarifa hii, Ukraine ikakanusha kuhusika na mashambulizi hayo, ikisema kwamba waliohusika na mashambulizi hayo huenda wakawa ni wanamgambo wanaoipinga serikali ya Bwana Vladimir Putin. Msemaji wa Bwana Putin anasema serikali inapambana kuwasaka waliohusika katika kadhia hiyo. Ukraine, kama ambavyo tumesema, imekanusha kuhusika na uvamizi huo na imesema raia wa Urusi kutoka kwenye vikundi viwili vya wanamgambo ndio waliohusika na uvamizi huo. Gladkov amesema watu 8 wamejeruhiwa, wakiwemo watu wawili waliolazwa hospitalini baada ya kijiji kimoja kushambuliwa kwa makombora. Mapigano pia yameharibu nyumba tatu na jengo la utawala wa eneo hilo, na hali bado ni ya wasiwasi sana. Gavana huyo amesema operesheni ya kukabiliana na ugaidi imeanzishwa katika eneo hilo na kutoa mamlaka maalum kwa mamlaka, ikiwa ni pamoja na ukaguzi wa vitambulisho na ufuatiliaji wa mawasiliano. Hata hivyo, inadaiwa kwamba wakati huu katika maeneo ya mipaka yote ya Urusi na Ukraine, wanajeshi wa Urusi wametanda katika maeneo hayo, na ni kutokana na kadhia hizo ambazo zinatokea mara kwa mara. Video ambazo zinazunguka mitandaoni zinaonekana kuonyesha magari ya kijeshi ikiwa ni pamoja na Humvee iliyotengenezwa Marekani ya aina iliyotumwa na inayotumiwa na Ukraine ikiingia kwenye kituo cha ukaguzi cha Graivoron cha Urusi kwenye mpaka wa Ukraine. Hata hivyo, baadhi ya mashirika ya habari yanadai kuthibitisha video hizo kwa kulinganisha majengo mahususi yanayoonyeshwa humo na yale yaliyoko kwenye picha za satellite zinazopatikana hadharani zinazoonyesha kituo cha ukaguzi. Hata hivyo, baadhi ya vyombo vya habari vinadai kuthibitisha kwamba zilipakiwa mapema siku ya jana kwa kutumia programu inayozikagua dhidi ya video zilizopo kwenye mtandao, ingawa hazikupata chochote kilichochapishwa kabla ya leo. Kurugenzi kuu ya ujasusi ya Ukraine GUR imethibitisha kuwa operesheni ilikuwa ikiendelea katika baadhi ya maeneo na kusema kwamba ilihusisha vitengo vinavyojumuisha tu raia wa Urusi wanaopigania Ukraine. Kikosi cha kujitolea cha Urusi na jeshi la huru la Warusi ambalo linajumuisha raia wa Urusi leo wameanza operesheni ya kukomboa maeneo haya ya mkoa Wa Donbas kutoka kwa kile kinachoitwa serikali ya Putin na kurudisha adui nyuma, kuunda safu fulani ya usalama ili kuilinda Ukraine, msemaji wa GUR Andriy Yusov alisema. Ukraine kwa ujumla bado inakataa kusema kwamba ndiyo iliyohusika katika kurusha makombora hayo ama kuingia katika eneo la mpaka na Urusi. Hata hivyo, gavana wa mkoa wa Belgorod wa Urusi Vyacheslav Gladkov anasema kwamba waliohusika ni wanajeshi wa Ukraine, na hii ni katika taarifa yake ya kwanza kabla ya uchunguzi kufanyika. Amesema kwamba walivuka mpaka na kuingia katika eneo lake ambalo liko kaskazini mwa mji wa pili wa Ukraine, Kharkiv. Alisema kabla ya taarifa ya pili kwamba kundi la upelelezi la vikosi vya jeshi la Ukraine liliingia katika wilaya ya Gaivoron. Vikosi vya kijeshi vya Urusi pamoja na kikosi cha mpaka walinzi wa kitaifa wa FSB wanachukua hatua zinazohitajika kumaliza adui, alisema kupitia Telegram. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio ambayo yanatokea wakati huu, na huu ni mtifuano katika vita huko nchini Ukraine, ambapo wakati huu kama ambavyo rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky alivyotoka katika mkutano wa G7 akiwa na furaha, akiapa kwamba atahakikisha atayaondoa majeshi ya Urusi yaliyopo katika ardhi yake ya Ukraine, lakini pia kukomboa mikoa yake yote ikiwemo eneo la Crimea. Sasa yanashuhudiwa makombora ama risasi zikifyatuliwa katika eneo la Belgorod, moja kati ya maeneo ambayo ni ya kihistoria kwa Urusi ambayo yalichukuliwa baada ya vita vya pili vya dunia na ni miongoni mwa maeneo muhimu kwa upande wa Urusi. Basi mtazamaji, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania. Naitwa Adam Hussein.